Ni hasira iliyopitiliza hiyo. Ndio maana anasema kwenye Zaburi 37 mstari wa 8, ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Hasira na ghadhabu ni marafiki ambao mwisho wake lazima utatenda mabaya. Anasema usikasirike, acha ghadhabu. Sasa mtu mwenye ghadhabu ni mtu mwenye uchungu ndani, na mtu huyu mwenye uchungu siku zote huwa anataka kulipiza kisasi. Ndio mtu mwenye uchungu, mwenye ghadhabu. Kakosewa, ana uchungu, anataka kulipiza kisasi. Na kisasi anacholipiza sio lazima alipize kwa mtu mwingine, anaweza kulipiza iko kisasi hata kwake mwenyewe. Ndio maana unamuona mtu mwenye ghadhabu anaweza akajiua kwa sababu ana uchungu. Ule uchungu unataka kulipiza kisasi, kwa hiyo anajilipiza mwenyewe, anajiua. Ndio sasa anaona kama ametosheka sasa, anajiua. Au nikutolee mfano mwingine rahisi. Wakati nakuwa kuwa hata sijaoa bado, nilishuhudia hapa hapa Dar es Salaam, mitaa ya Uswahilini. Dada mmoja alikuwa anaishi na mume wake, ameolewa. Lakini kule ndani kulikuwa kuna shida. Baba pesa yake haionekani, mama kule watoto wanapata shida. Watu wakamwambia, wewe anayemaliza pesa za mume wako yule pale yuko wapi? Wakampeleka hatua ya kwanza, ya pili, huyu hapa. Haya. Dada akachukua wasichana wa kiuni wale wa mtaani mtaani wale, wameshika na viwembe vyao na fimbo, wakakaa mahali, unajua, wanapiga tu umbea, piga tu umbea. Yule dada alivyokatiza, wakaanza shwa shwa, wewe ndio unakula hela za mume wangu, mimi nateseka na njaa. Viwembe, gauni ile lilipigwa namna hii, shwa, watu na wewe, yani alichana chana viwembe. Nini? Ghadhabu. Sasa unajiuliza, Biblia inasema mpumbavu anadhihirisha ghadhabu yake. Kwa nini Biblia inamuita huyu anayeonyesha ghadhabu ni mpumbavu? Kwa sababu hii moja, nisikilize kwa makini. Unataka kujiuliza, kule kumchanja chanja wembe kuna tatuaje tatizo la yule dada kula pesa za mume wake? Tuko sawa sawa? Yesu amemchana viwembe kwa sababu anasema yule ndio anayemfanya yeye ateseke. Sasa kuchana chana viwembe kuna msaidiaje? Kuna tatuaje tatizo? Kuna mrekebishaje yule dada? Sana sana atasema hivi, nimemkomoa, nimemkomesha, lakini hujatatua tatizo. Wewe Biblia inakuita ni mpumbavu kwa sababu tatizo bado umeliacha. Ulichokifanya umejitibu wewe. Wewe ndio ulikuwa mgonjwa. Kwa hiyo hujamsaidia yule, ila umejitibu wewe kwa kumchana chana viwembe. Basi sasa umeponya moyo wako, lakini tatizo hujaliondoa. Kwa hiyo wewe unaitwa nani? Unapomlipukia mtu na kuanza kumtusi na kuanza kufanya nini, wewe ni mpumbavu, unaonyesha ghadhabu, hujamsaidia. Sana sana unaponya moyo wako wewe, wewe ndio mgonjwa, unajitibu wewe. Lakini mwenye hekima atakaa, anaweza akaenda akamwita akamwambia, Bwana, naomba uachane na mume wangu, nimesikia 1 2 3, sitaki kuelewa hiki wala hiki, naomba uachane na mume wangu. Atarudi, atamshika mume wake, atamwambia, baba, hii familia utaua watoto. Utaua watoto. Mungu kakupa uzima na afya, tunza watoto wako. Yaani wewe utakuwa bonge la mwenye hekima kwa sababu hujaonyesha ghadhabu. Lakini mpumbavu anaachilia ghadhabu, Biblia inasema. Na ile ghadhabu haina faida yoyote zaidi ya hasara. Zaidi ya hasara. Umepata shida, watu wa kanisani hawajaja kukusalimia, eti unakasirika, unaacha kuja kanisani, unaonyesha ghadhabu. Wewe ni mpumbavu, wewe ni mpumbavu. Ukiangalia kwenye ndoa yako unafikiri mume wako anakupenda 100%, mbona hujawahi kutoka kwenye hiyo nyumba? Mke wako anakupenda 100%, mbona hujawahi kutoka kusema mimi mume wangu hajanipigia simu leo naondoka na muacha? Mbona hujawahi kutoka? Lakini eti kanisani watu hawajaja kukuangalia, umekasirika, wewe ni mpumbavu, wewe ni mpumbavu. Unadhihirisha ghadhabu.
Atamwambia Mungu asante. Inawezekana wenzangu wametingwa, lakini najua faraja yako iko pamoja na mimi. Ninaomba e Bwana mabwana uwabariki wote. Huenda leo hawajapata nafasi, lakini wakati mwingine huenda watapata nafasi. Huyo ndiyo mtu mwenye hekima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mpumbavu, pointi ya 4, hajui kupokea maagizo. Hajui. Mpumbavu hajui kupokea maagizo. Akipewa maagizo anafikiri kwamba kadharauliwa. Akipewa maagizo anafikiri kwamba hawa watu wamenionaje hawa, hivyo nanifikiriaje mimi? Mpumbavu hajui kupokea maagizo. Akipewa maagizo anafikiri amelazimishwa au amepangiwa. Ukishindwa kupokea maagizo, nataka kukwambia hivi, hutaweza kumwagiza mtu yoyote. Ndio maana mwanajeshi ambaye hawezi kutii maagizo hawezi kupanda cheo, haiwezekani. Huwezi kupigiwa saluti, huwezi kupigiwa saluti kama hujawapigia wengine saluti, haiwezekani. Hiyo ndio discipline ya majeshi yetu. Lazima ujue kupokea maagizo. Yes sir. Unaambiwa yes sir. Uwe mkubwa, uwe na umri gani, uwe umesoma, maadamu pale juu kuna mtu anayekupa maagizo, lazima ukubali kupokea maagizo. Ukikubali kupokea maagizo, na wewe Mungu anakupa neema ya kutoa maagizo yakafanyiwa kazi. Huwezi kupanda cheo kama huwezi. Ndio maana wakati mwingine Mungu anakuweka chini ya mtu ambaye usingemtarajia. Umemzidi kwa elimu, umemzidi kwa umri, umemzidi kwa kila kitu, lakini Mungu anakuweka chini yake ujifunze kupokea maagizo. Ujifunze kupokea maagizo, kwa sababu huwezi kutoa. Mungu akakupa nafasi ya kutoa maagizo kama hujajifunza kupokea maagizo kutoka kwa wengine. Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana unaweza ukawa umeoa mdada ana kiburi baraa, kwa sababu hajajifunza kupokea maagizo kutoka kwa wazazi wake. Akiambiwa na wazazi wake ni mkaidi, akiambiwa hivi ni mbishi. Unafikiri wewe ukimuoa atapokea maagizo kutoka kwako? Ndio maana hata mwanaume unaweza ukaona mwanaume ambaye ni mbishi, ni mkorofi, kwa sababu ameshindwa hata kwa wazazi wake kupokea maagizo. Hakufundishika, hakufundishika. Huyo Biblia inamuita ni mpumbavu. Ndio maana Mungu huwa anaweka mamlaka. Ameweka baba, ameweka mama, ameweka kiongozi, ameweka hivyo watoto hivyo, kusudi ujifunze kupokea maagizo. Mpumbavu, Biblia inasema hapokei maagizo, hajui kupokea maagizo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Uko tayari kupokea maelekezo? Uko tayari kupokea maagizo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hivi si unaona mtu kama mimi kiumri ni mdogo sana, lakini kwa nafasi Mungu alionipa naweza kumpa maagizo mzee Denyeka na akayafanyia kazi. Akayafanyia kazi. Akasema baba ameniambia 1 2 3 na kwenda kutekeleza. Kwa nini? Kwa sababu anajua Mungu amemweka ajifunze kupokea maagizo. Na ndio maana Mungu anasema ukiwa mwaminifu kwa machache madogo, utakuwa mwaminifu kwa makubwa. Utakuwa mwaminifu kwa makubwa. Lakini vijana wetu wa siku hizi sijui hawaelewi mambo haya. Hawaelewi mambo haya. Mungu, hizi ni kanuni, ni principles za kimungu. Kuna siku fulani labda ni